Pointi ya kwanza au adabu ya kwanza ya utangulizi itakuwa ni hukumu ya kumuosha maiti. Hii ndio adabu ya kwanza. Kabla kuingia kuosha maiti, inabidi tujue kwanza, sasa kama hatumuoshi kuna nini? Ndio inaitwa hukumu. Amekufa Muislamu tukamzika bila kumuosha, inakuwa vipi? Inaweza kuwa katika hizi jamii, hasa hasa hizi jamii za Ulaya, unakutana mtu anayejua kumuosha maiti ni mtu mmoja tu, shehe. Na hii inaonekana kama kuna jamii zingine hakuna mtu anayejua kumuosha maiti. Kafilia hospitali, inaonekana walimuosha wale hospitalini, wale ni makafiri, walimuosha vipi? Akifa Muislamu kuna association za Kiislamu huko wanatumika nazo hospitalini zinamuosha. Watu wanarahisisha, wanaenda kuzika, wanaenda zao tu kuzika. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tuwe makini, usiseni kama jambo la wajibu ni kusali tu, sala tano ndio jambo la wajibu. Sheikh Fauzan Allah muhifadhi anasema, wa min ahkami aljanazati wujubu taghsili almayyit ala man alima bihi wa amkanahu taghsiluhu. Adabu ya kwanza katika hukumu za jeneza ni lazima kumuosha maiti wa Kiislamu kwa kila aliye au kwa yule aliyesikia habari za kufa Muislamu mwenzake na akaweza kumuosha, Yani maana yake watukufu wa Kiislamu, ikiwa kwamba umesikia amekufa fulani Muislamu kwenye mji wenu na wewe una uwezo wa kumuosha, yani maana yake hawakuziwia maiti. Kuna wakati mnataka kumuosha Muislamu wenzenu, wala kunyimeni maiti, wao wanaisafirisha mpaka makaburini kule, tayari washa kuleteni makaburini, hamwezi kumuosha makaburini, wanakutupieni maiti, mtafanya vipi? Haya ni masala yatakuja mbele inshallah, lakini hivi sasa tufahamu kwamba kumuosha maiti ni lazima kwa yule mwenye amesikia. Naam, ikiwa alikufa Muislamu akazikwa bila kuoshwa, na nyinyi mko katika hicho kijiji hamkujua, wala junaha alaykum fima akhtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum, hampati dhambi kwa jambo ambalo mmefanya kwa bahati mbaya, lakini lile mmefanya kwa maksudi. Thumma inna rabbaka lilladhina amilu sua bijahala, kisha Mola wako kwa watu wenye kufanya makosa kwa ujinga. Thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu, wakatubia baada ya hapo wakasuluhisha. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo kwa ujinga hujui kama amekufa, mkasikia mnajua kama kuna Muislamu alimzikaga hawakumuosha, hamkuwa mjui. Lakini sisi hapa tunazungumzia kwa mtu ambaye kajua na ana uwezo wa kumfikia maiti. Unaweza kuwa umejua, lakini maiti iko nchi nyingine, inabidi ufanye safari, hapo umesameheka. Qala sallallahu alaihi wasallam fi alladhi waqasathu rahilatuhu ighsiluhu bima'in wa sidrin. Kuna mtu aliwahi kufa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipandwa chake kimemtupa chini kikamuua. Kipandwa kimemtupa chini kikamuua. Hizi habari kwa zamani zilikuwa zinajulikana sana kwa watu wenye kupanda ngamia. Ngamia ina tabia hii, ghafla tu inaweza ikachachamaa ikakuweka chini ikakuua, ikakukanyaga kanyaga ukafa ngamia. Kinyume na punda, kinyume na punda. Punda unaona ni mnyama mdogo, kusema kutupe chini mpaka ukuue ni vigumu, lakini ngamia ni mnyama mkubwa. Uliwafanya hivi sana watu wa zamani, mpaka kuna maswahaba hata kwenye hija ngamia imemuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Muosheni lakini msifuniki kichwa chake au uso wake, azikwe hivyo, msifuniki uso wake. Na hilo litakuja inshallah mbele. Muttafaqun alayhi. Hadithi ambayo tuko nayo walikubaliana kwa hiyo Imam al-Bukhari na Muslim katika hadithi ya Ibn Abbas. Waqad tawatara taghsilu almayit fi al-islam qawlan wa amala, kumwosha maiti watukufu wa Islam ni jambo ambalo walipokezana Waislamu kikauli na kivitendo. Kuna yale mambo ambayo hayaombi kupingika, kuna mambo ambayo kuyapinga ni jambo haliwezekani. Kwa nini nasema hivi? Anaweza kudai mwenye kudai au akasema mwenye kusema, kwenye Qur'ani hakuna dalili ya kumuosha maiti, kwa hiyo haijuzu kumuosha maiti. Masha kuja vijana kwa leo wako na hizi tabia, yani wenyewe ni alquraniyun, wenyewe wanaenda na Qur'an, lenye aliko kwenye Qur'ani wanaacha, wataacha mengi. Miongoni mwa hao mengi wataacha, waache na kumosha maiti. Mimi hapa nilipo sikumbuki aya inayosema maiti wamuoshe, sikumbuki. Kwa hiyo ndio maana hapa Sheikh akaleta dalili ya hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio kitendo cha Waislamu. Waislamu wameenda wanarithishana kikauli na kivitendo, yaani manake maswahaba walilishuhudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, matabi'i wakalishuhudia kwa maswahaba, matabi tabi wanafunzi wa matabi'i wakalishuhudia kwa walimu zao, hivyo wakateremka mpaka wakati wa kina Imamu Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad wakarithi kwa walimu zao. Hivyo basi mpaka wakati wa kina Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah na wengineo wakawarisi wakina Shafi na wakina Ahmad na wakina Abu Hanifa na wakina Malik, na wa chini yao wakawarisi hawa wakina Daraqutni, wakina Imamu al-Bayhaqi, wakawarisi hawa waliotangulia, wakaenda hivyo mpaka waliokuja nyuma yao wakawarithi wakina Imamu Ibn Manda, wakina Imamu Abu Nuaim, wakaenda hivyo mpaka mwaka wa 500 wakina Ibn Jauzi, Imamu al-Ghazali, wakaenda hivyo mpaka mwaka wa 700 wakina Imamu Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Al-Dhahabi, Ibn Kathir, Ibn Rajab, Ibn Abdul Hadi As-Subki, wakaenda hivyo mpaka wakina Imamu Sakhawi, wakina Imamu Suyuti mwaka 900 takriban, wakateremka mpaka wakati kina Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab, kina Imamu Shaukani, wakateremka hivyo mpaka wakati wa kina Imamu Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, wakina Imamu Muhammad al-Amin Shanqiti, wakateremka mpaka ndo huyu kitabu tunakisoma cha Sheikh Al-Fauzani, Abdul Muhsin Al-Abbad, na wengineo katika ulama wakubwa kina Suleiman Ruhai. Na sisi ndio watu tunapokea na tunakupeni nyinyi na watakaokuja baada. Tunaenda ni kitendo Waislamu ndio wanarithishana qaulan wa amalan, kwa maneno na kwa vitendo. Kama hapa sisi kwa maneno, na kifa maiti wa Kiislamu utaona watu wanaenda kumuosha. Usikie mtu anakuja akwambia hili jambo haliko kwenye Qur'ani, kuosha ni bid'a, msikieni maiti hivyo hivyo kwa sababu haliko kwenye Qur'ani. Wa min al-ajaibi wal ajaibu jamma, katika maajabu na maajabu yamekuwa mengi kwa leo. Wallahu almusta'an. Wa ghusila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa at-tahir al-mutahhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alioshwa na yeye ndiyo tahir aliyotoharika. Mtume alioshwa na yeye ni tahir alitoharika, ambaye kumwacha kumzika hawakuogopa watu kwamba atanuka. Leo tunakimbilia kumuosha na kumzika maiti kwa sababu ya kunuka.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuosha siku ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu hawajamzika, lakini ananukilia vizuri. Pamoja na hivyo wote wakamuosha. Ingekuwa mambo ya kuosha ni kwa baadhi ya watu au ni jambo likubaliki, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hawangemuosha. Fakaifa biman siwa, ikiwa Mtume tahir msafi alioshwa, vipi wengine? Fataghsilu almayit fardu kifayatin ala man alima bihalihi min almuslimin. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kumuosha maiti ni jambo la lazima la kutoshelezeana kwa wale watakaojua katika Uislamu. Jambo la lazima ya kutoshelezeana. Kivipi? Hatusemi kwamba Waislamu wote wako kwenye mji wakisikia alikufa mtu Muislamu wenzao waende kumuosha, nyote mwende kumuosha. Tumesikia kama ni lazima nendeni mkamuosha. Lazima ziko sampuli mbili, pako lazima za kila mtu, kila mtu anastahili kujifanyia kivyake, kama swala tano, na pako lazima ambazo idha qama bihi alba'd saqata alithmu an albaqin. Kuna lazima ambazo akizifanya baadhi wengine wanasameheka. Kama wakipatikana watu wachache au mmoja au wawili watatu wakamuosha mtu, basi wengine wamesameheka. Hiyo ni adabu ya kwanza katika utangulizi wa kumosha maiti. Adabu ya pili.